Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Kwa wale wasionijua, jina langu mimi naitwa Sarah. Natumaini utakuwa umenifahamu. Na kama ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Kama ndo mara yako ya kwanza umebonyeza video yangu, karibu sana sana sana. Na siku ya leo tunaenda kujifunza vitu vitano ambavyo hutakiwi kufanya kwenye nywele zako. Kama unataka nywele zijae, unataka nywele zirefuke, unataka nywele zako yani zibaki na uhalisia wake, vitu hivi vitano usifanye kwenye nywele zako. Kitu cha kwanza, usikae na nywele kavu. Nywele kavu zinakatika. Nywele kavu yani hata ukibana kitambaa ukija kutoa unakuta nywele zinapuputika tu zenyewe kwa haraka, yani rahisi kukatika kutokana na pilika pilika za hapa na pale, zinakatika. Kwa hiyo usikae na nywele kavu, kitu cha kwanza. Okay. Kitu cha pili, hatukatai mtu kublow dry nywele. Kublow dry ni sawa, lakini unapoenda saluni waambie msini blow dry na moto mkubwa. Yani kuna ile medium, kuna small na kuna ule moto mkali ule uko mbele. Kwa hiyo waambie moto wangu mimi ni hata medium size ya kati. Unakuta mtu ana nywele zake natural ame blow dry zimekaa kama zime. Kuonyesha picha yangu ambayo mimi kuna siku nilienda saluni sikuongea. Nili blow dry ilikuwa mwaka jana. Wali blow dry nywele zikawa kama za dawa. Nilipokuja kuziosha nywele zilikuwa zinakatika, yani huku ncha zote hizi za ncha zilikuwa kama zimewekwa dawa, zinakatika kwa urahisi. Kwa hiyo waambie wakuwekee moto medium size. Hicho ni kitu cha pili. Kitu kingine ambacho hutakiwi kufanya, usilale bila kuvaa kofia bonnet, kofia yako ya bonnet, au hakikisha unakuwa na kitambaa chako cha satin kama hichi. Lakini wengi tunafahamu zile kofia za bonnet ni nzuri. Haya, kwangu sikumbuki nimeiweka wapi, ningewaonyesha. Usilale bila kuvaa hiyo kofia, maana nywele pia zinakatika. Kitu kingine, kumbuka ambacho hutakiwi kuacha kufanya kwa nywele zako, kumbuka kuweka steam. Nywele ambayo haina steam ni jamani, inakosa afya, yani nywele yako inakuwa imefubaa. Wale wanasema dada, nywele yangu mimi hata nipake mafuta, mafuta haikui. Jamani, mafuta hayakuzi nywele. Unaweza ukawa na mafuta ya kila aina, maana sasa hivi kila mtu mafuta ni mengi huko duniani. Ukiona huyo amekwambia amekuza unachukua, ukiona amekwambia amekuza unachukua. Hasa yale mafuta yanasaidia kukuza, lakini source ya nywele yako kukua ni wewe kwanza kuitunza. Ipende nywele yako. Yaani nywele yako ni kama uso wako, vile unavyoamka unapaka mafuta, unauosha. Hasa mwingine haoshi nywele, tena wengine ndo wanaogopa kabisa maji yasishike nywele zao. Nywele zikishikwa na maji wanaogopa. Mimi hapa nywele zangu nimeziosha, nimeziwekea maji na ziko hivi, sija blow. Ukiamka tunajali uso. Na kwa sababu dunia sasa hivi imeturahisishia, unaweza ukavaa wigi, hatukatai, wigi ni nzuri na watu wanapendeza, lakini je, yakatolewa mawigi, utatembea na kichwa chako hicho ambacho hutaki kutunza nywele zako? Hatukatai, yapo ni mazuri, lakini nywele zako zitunze. Hata ukivaa wigi unakuwa nywele zako yani zipo salama, sio unavaa kuficha nywele zako. Wengine huku mbele hawana nywele, watu wengi sana unakuta nywele zao zimeanzia hapa, huku mbele zote zimeisha, zote zimeisha. Ni kwa sababu tu ya kutokupenda nywele. Hakikisha unapenda nywele zako, usisahau kuweka steaming, usisahau kuzipaka leave-in conditioner. Yaani usisahau vitu vidogo vidogo vya nywele ndio vinakuza nywele. Mafuta yapo yatasaidia kukuza, lakini sio main ingredient kwa nywele zako. Ukitaka kuzichana au nywele zako zikiwa kavu, spray maji kwanza uzichane, yaani unazibembeleza, unazibembeleza, usichane zikiwa kavu. Mfano kama zangu hapa, naonyesha hapa hapa hivi, hizi hapa, hizi hapa nataka kuzichana hizi, sizichani hivi hivi kwanza hizi, hata kama zimenyoka kama mnavyoona hapo, sizichani. Nachukua maji.
Unaweza ukaspray kama una bobu cha kuspray, lakini kama huna unachukua maji, unafanya hivi, unapaka vizuri tu. Maji yangu yana mafuta, alafu maji. Baada ya hapo unachukua nywele yako. Nywele yako utaanza kuchana huku mwisho huku kwenye ncha. Ukishachana kwenye ncha ndo unachana hivi kote sasa. Unachana nywele yako, unapanda unapanda mpaka mwisho. Ni rahisi kabisa, yani ni rahisi kabisa. Lakini watu wengi tunapenda kuchana nywele zetu zikiwa kavu. Zikiwa kavu nywele hazikui. Kwa hiyo usichane nywele zako zikiwa kavu. Spray maji, ukishamaliza kuspray maji unachana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo hutakiwi kufanya kwenye nywele zako. Bidhaa zinakuza nywele, zinasaidia kukuza, lakini wewe ndo kwanza mwenye hicho kichwa, kipende, kitunze, kibembeleze, zitakuwa, zitafikia pale.
Utakuwa umejifunza kitu kidogo kuhusiana na nywele. Usisahau kulike, comment na kusubscribe, na karibu tena kwenye channel yangu.